Raha hizo, au sio? Na unabeba makilo na wakuruhusu mwanafunzi anabeba kilo 75 bure, na kikawaida kwenye ndege kilo 20 mpaka 25 mpaka 30 wengine wanafanya, lakini wao wamekaa. Sasa hiyo ni raha. Sasa raha hizi, ukiingia katika raha hizi unasahau kule ulipotoka. Na inasemekana wengine tena wakifika katika maeneo yao hapandi tena daladala. Sasa atachafua wewe. Ushatoka na kanzu, sio mchezo wewe. Pamba ya nguvu. Sasa unamkumbusha mtu wewe ni maskini, kwa sababu hii raha unayoiona hii si lolote chochote, ni ghururi tu. Kwa hiyo sasa hela ambayo inatoka tu haingii, kwa hiyo mpe hata miezi kadhaa hana kitu. Sasa mtu anakukumbusha. Kwa hiyo Allah kwa Qur'an eti inamdhalilisha mwanadamu kutangaza jumbile lake la kiwiliwili. Bali Qur'ani inamkumbusha mwanadamu kuwa yeye ni dhaifu, ili awe na mazingatio, arudi kwa muumba wake pindi atapokumbuka nini asili ya ile ambayo aliyoumba. Kwa hiyo Uislamu tunamjibu huyu bwana kwa Uislamu umefanyaje? Umemkirimu mwanadamu, tena takrima kubwa. Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu huyo ameandaliwa nyenzo ya kuishi katika hii dunia, na akafundishwa nyenzo hii bwana inatumika hivi na hii jina lake hivi. Bali mwanadamu, Allah anasema mwanadamu kufundishwa vile vitu vyote, maanake alikuwa anafundishwa elimu zote ambazo zitamsaidia yeye kwa kuishi katika hii dunia. Kwa hiyo kila elimu ambayo tunaiona sasa hivi imevumbuliwa, kwa hiyo ni elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mwanadamu, nilikuwa naye kuzungumza na mtu mmoja, akasema kuna benki ya chakula, wanadamu wamegundua hii sasa benki ya fedha na benki ya pembejeo nini, lakini sasa hivi kuna benki ya chakula. Kuna benki ya chakula. Sijui wenzangu mshawahi kusikia benki ya chakula. Yaani nadhani itakuwa ipo Uingereza. Yaani wamevumbua Uingereza kuwa itapofika asubuhi watu wanatembea tembea kwenye majaa, kwenye mapipa, waone vyakula vilivyotupwa. Maana watu sio wanakula vyakula mpaka wanasaza, wengine wanatupa. Sasa wale wanakwenda wanachukua kile chakula kile, wanakichukua hiki chakula hiki kile vile tupwa vile, alafu vinaenda kupikwa tena, vinachangana changana na hali fulani, vinapikwa tena, vinakuwa vyakula vizuri, alafu vinahifadhiwa benki. Wale maskini wanaombaomba wale hawana chakula, wanapewa vile vyakula wakale bure. Watu wamegundua hiyo. Na leo mwanadamu alipofika katika kilele cha ufahamu na kielimu, uvumbuzi wa kielimu, wamegundua taka ngumu zinaweza kutengenezewa nini? Mafuta ya diesel, mafuta ya petroli na mafuta ya taa. Hizi taka ngumu. Maanake leo taka ni dili vile vile. Taka ni dili. Alafu yale mabaki mabaki taka ni mbolea. Huyo mwanadamu. Mimi niliwahi kusikia siku moja, nipo kwenye radio nasikia, nilikuwa nasikiliza nikasikia habari za wamegundua, yani ilikuwa si wa Japani, si wa China, si wa Malaysia, watu gani sikumbuki. Wamegundua mbolea nzuri eti ni kinyesi cha mwanadamu. Haya tunaenda kumwaga chooni ndio mbolea best kushinda mbolea zote. Wanafanyaje? Anasema wao walikwenda katika kijiji kufanya research. Wakawatengenezea vyoo. Hivyo vyoo ikiwa ukimwaga kinyesi, kinyesi hakiendi ardhini. Wametengeneza kile choo afu wakatengeneza kama jibeseni fulani. Kwa hiyo kile choo kinakaa kwenye ile jibeseni. Alafu wao wanakuja tena kukinunua kile choo. Sasa hii tutakinunua. Kwa hiyo wanaweka dawa kwa muda wa miaka fulani, ile kwa miaka miwili au miaka mitatu, kile kinyesi kinabadilika kuwa mchanga. Alafu wanatoa sasa, wanapeleka mashambani kwenda kumwagilia mazao. Chakula kinamea, sio mchezo. Sio mchezo. Sasa huyu ni mwanadamu ambaye yeye amefika na ile elimu si kama Imetoka from nowhere. Allah subhanahu wa ta'ala, hii elimu tayari imefanyaje? Ameshailimbikiza mwanadamu kwenye kichwa chake. Kama huyu Mkameruni juzi tu hapa aligunduka Mkameruni katika upande wa tiba. Yeye aligundua kifaa ambacho kinaweza kupima moyo. Juzi tu hapa BBC wametangaza. Mkameruni. Tena kifaa hiko baada ya kukitoa yeye kwanza anasema kaka yake wiki moja kabla hajakitoa kifaa hiko sokoni, kaka yake au ndugu yake mmoja alifariki katika ugonjwa wa moyo. Na ndugu zake walifariki kwenye ugonjwa wa moyo. Akaamua sasa atengeneze kifaa ambacho kitatoa mapigo ya moyo, majibu ya moyo, kila kitu yani katika moyo. Akatengeneza kwa kifaa. Kifaa kimenunuliwa sana India, kimenunuliwa sana Malaysia. Akagundua Kamerun, Mkameruni. Sio Kameruni yule waziri si wa nani, Mkameruni. Lakini sisi tumegundua, tumeonekana kuwa sisi watu weusi kwa hatuwezi labda kuvumbua mambo. Sawa, lakini yule Mkameruni amevumbua. Iko kifaa kinawekwa kwenye kompyuta, alafu kinatoa majibu. Hapa juzi juzi kama wenzangu mliwahi kusikia. Kwa hiyo Allah amemkirimu mwanadamu akamfundisha, ndio akasema wa'allama adama al-asmaa kullaha, na amefundishwa mwanadamu majina ya vitu vyote. Aya hizi ambazo tumezipita nyuma huko, Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu bana mwanadamu. Tena Allah anaeleza mwenyewe katika suratu Al-Isra aya ya 70, anasema walaqad karramna bani adam, hakika tumemkirimu mwanadamu. Wahamalnahum, na tukamchukua mwanadamu huyo, fil barri wal bahri, bara na nchi, bara na baharini. Warazaqnahum min at-tayyibati, na tukamruzuku vingi vilivyo vizuri. Wafaddalnahum, na tukawafadhilisha, tukawafanya wao ni bora, ala kathirin, juu ya wengi wa viumbe wetu wengi tumemfadhilisha mwanadamu. Mimman khalaqna, kwa vile viumbe ambavyo tumeviumba. Tena tafdila, tumempa fadhila kubwa. Tena mwanadamu ni bora kupita malaika. Kwa aya hii mwanadamu ni bora kupita malaika. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu kaumbwa na mitihani. Malaika hawakuumbwa na mitihani. Malaika wameumbwa kwa ajili ya kutii. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mwanadamu. Lakini mwanadamu sio hivyo. Mwanadamu ana mitihani kila kukicha, mitihani kila kukicha, mitihani. Utajifanya kipofu mpaka basi acha kidogo nitazame, utafanya hivi, yani mambo sio mchezo. Hata ujifanye shekhe wa aina gani, hata wakuone watu na tasbihi mkononi, na nyingine umejivika shingoni, na nyingine ipo huku na huku, lakini bado watu watakufuata na mitihani. Sio tumeona? Kwa hiyo mwanadamu Allah subhanahu au Uislamu umemkirimu mwanadamu, tena umembeba bara na nchi kavu, bara na baharini. Ukienda bara mwanadamu utaona namna alivyofanya. Nenda baharini ukaone mamanuari, ukaone sio majambizi, sio nini. Sababu uwezo wetu ni Allah amewapa uwezo wa kifedha. Kwa hiyo pengine sisi kutokuwa na uwezo wa kifedha tunashindwa kuvumbua baadhi ya mambo, lakini wao wana uwezo wa kifedha wanavumbua mambo mengi. Tuache hiyo. Hebu tuangalie kipengele cha pili, matokeo ya kibri, aqibatul kibri. Kiburi ni kitu kibaya sana. Faida tunapata katika kisa hiki, kiburi si kitu kizuri. Na kiburi ni nini? Mtu akisema kibri ni nini? Maanake Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anaisoma hadithi ya masala ya kibri, sahaba mmoja akauliza, sasa ya Rasulullah, mtu anavaa nguo nzuri, viatu vizuri, akachana nywele zake vizuri, ni kibri? Mtume akasema la, hiyo sio kiburi. Akasema huo ni uzuri, na inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, kwa Allah ni mzuri, anapenda vizuri. Kwa hiyo ile mtu kuwa manywele ovyo ovyo na uwezo wa kutengeneza nywele zake anazo, kwa kweli sio, na ukitengeneza nywele sio kiburi, au umevaa vizuri Tanashati kama wanavyosema. Lakini kibri ambayo Mtume aliitaja akasema, alkibru bataru lhaqi wa ghamtu nnas, ni kuikataa haki, kuipinga haki ndio kiburi, na kuwadharau watu, kuangalia watu kwa sura ya kuwadharau, unawashusha shusha. Yaani hata mtu akikutazama anaogopa hata kukuuliza swali. Yaani kila mtu unamcheki tu. Unajua kuna anasema lisanul hal, eh? Wanasema lugha ya mazingira ni afsah. Mtu umemwona amekaa sehemu, umetokeza tu kule akakushusha juu chini, kuangalia, alafu akakubeza na nini. Wewe huwezi ukampenda. Kwanza hata kukurubiana naye huwezi kukurubiana naye. Kuna mtazamo fulani ukimtazama mwenzio sasa, huyu bwana huyu amenishusha sana. Kwa hiyo akasema alkibru batarul haq, kuikataa haki, wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu. Sasa tumeona alipoambua Iblis msujudie Adam, akafanyaje? Akakataa. Akakataa. Matokeo yake nini? Allah akamtoa peponi ambapo alikuwa anapata starehe zote. Akamwambia shuka, toka peponi, mal'una wewe. Tena fakhruj innaka minas saghirin, toka wewe ni katika wadhalili. Akamwambia wa inna alayka la'nati, una laana yangu wewe, ila yaumiddin, mpaka siku ya kiyama. Muona mwisho wa kiburi, eh? Ndipo katika maana hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man tawadha lillah rafa'ahu Allah, rafa'ahu man tawadha lillah.